Show me, show me, show me. Waoneshe unavyodance. Show me.
Yuko wapi MB Dogo Latifa? Babu Tale wapi Papa Misifa?
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Rich Mavoko. Harmonize kiukweli ameonekana kuumizwa sana na ukimya wa Rich Mavoko na mpaka ameamua kuandika ujumbe mzito sana kupitia Instagram page yake, akionekana kwamba anaumia sana kuona Rich Mavoko amekaa kimya, hatoi ngoma, hatumsikii, amekuwa kimya kiasi hicho. Lakini pia anasema ndoto ya Rich Mavoko kama inaenda kuzimika, kwa upande wake anaumia sana na kuona kwamba familia ya Rich Mavoko ilikuwa ikimtegemea, mama yake, watoto wake. Sasa huu ukimya wa Rich Mavoko una kitu gani? Sasa ni kitendo ambacho baadhi ya watu wamekitafsiri tofauti na kusema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kati ya Harmonize na Rich Mavoko, ila Harmonize ameamua kuzuga. Ni kwamba Harmonize anataka kumsajili Rich Mavoko katika lebo yake ya Konde Boy Music Worldwide, au kuna ngoma wanataka kutoa, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ukumbuke kwamba wawili hawa walikuwa katika lebo moja miaka ya nyuma hapo, na Rich Mavoko ndiye alianza kuondoka, na Rich Mavoko alianza kusainiwa Harmonize pale Wasafi, baadaye akaja kusainiwa Rich Mavoko. Sasa Rich Mavoko alivyoona maisha ya Wasafi kama yamemshinda akaamua kujiengua. Harmonize mwaka jana pia alivyoona maisha ya Wasafi yamemshinda akaamua kujiengua. Wote wako sasa hivi kila mtu anajitegemea, lakini Rich Mavoko toka mwaka jana tunaona hajatoa ngoma nyingine na amekuwa kimya kabisa, na hata watu wakimuuliza, hata katika Instagram page yake amekuwa haposti kabisa siku hizi. Watu wanakuwa wanajiuliza Rich amepatwa na nini, kitu gani ambacho kimempata? Na nikwambie tu Rich ni msanii mzuri, hata huyo Harmonize haoni ndani kwa Rich, yeye mwenyewe anamkubali. Diamond Platnumz mpaka kipindi anamsaini Rich Mavoko alikuwa wapo katika ushindani, walikuwa wanashindanishwa, watu wanasema kwamba Rich Mavoko na nani na Diamond nani mkali sijui nini na nini hivyo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana uwezo mkubwa. Sasa ujumbe wa Harmonize umeweza kuumiza watu wengi kiukweli. Harmonize ameposti kupitia Instagram page yake, ameposti picha ya Rich Mavoko na kuandika hivi: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu na malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndio kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anaifurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Akaendelea kuandika kwamba Mungu ana sababu na maana yake bro. Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro. Mdogo wako, rafiki yako, niko hapa muda wowote. Ramadhan el Karim. Akameandika vile. Ujumbe wa Harmonize anamaanisha kwamba ni familia ngapi ambazo zipo nyuma ya Rich Mavoko zinamtegemea, hasa ukianza na mama yake mzazi ambaye ndiyo roho yake, amekuwa akimtegemea. Anasema ndoto, familia inahitaji kula kupitia Mavoko, familia inahitaji kumwona Mavoko anafanikiwa, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanatamani siku moja waweze kusimamiwa na Rich Mavoko katika kazi zao, waweze kusaidiwa. Mavoko amekuwa ni role model wao. Wangapi wamelala sasa hivi kwa sababu Mavoko pia amelala. Anasema wale ambao mmekuwa mkiandika katika mitandao kwamba Mavoko kapotea, ni kitu gani ambacho huwa mnafaidika nacho? Mnafurahia ukimya wa Mavoko, mnafurahia kupotea kwa Mavoko, ni nini ambacho kinawanufaisha? Akijaribu kumaanisha kwamba inavyoonekana kuna watu ambao wanafurahia kupotea kwa Rich Mavoko, kuna watu ambao wenyewe wanaona raha hichi ambacho kimemtokea Rich Mavoko, kukaa kimya, hatoi ngoma, hasikiki, na toka ametoka WCB kiukweli Mavoko amepotea. Hatumuoni katika ile level ambayo alikuwa nayo kipindi kile unatoa Show Me na Harmonize, kipindi kile wamekuwa wa moto tofauti na sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba walitamani au walitarajia kumuona Rich Mavoko ametoka WCB kama ambavyo walikuwa wanasema ananyonywa, basi ndo mziki wake umekuwa mkubwa kabisa. Na Rich Mavoko anasema mama yake alikuwa anaumia sana kuona kwamba anakaa WCB hatoi ngoma, kwa sababu walikuwa saa nyingine wanabaniwa kutoa ngoma. Kwa mujibu wa watu wanasema kuwa wanabaniwa, hawatoi ngoma kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Sasa na kipindi kile anajisimamia mwenyewe, na alivyoanza Na WCB kuonekana utofauti. Alifika mbali, alitrend, alifanya nini, lakini bado kuna vitu ambavyo vilikuwa vimelala kabisa. Kwa hiyo ukiangalia hata katika ngoma ambayo alitoa na Harmonize ile ya Show Me, ilikuwa ni ngoma kali, ngoma fulani la dunia, mpaka leo watu wanalicheza huko Marekani mawapi. Kwa hiyo namna ambavyo alitoka afu akaja akalala, yani akapoa kabisa, watu wanasema kama haja ndogo ya asubuhi. Watu wakajiuliza nini ambacho kimempata, mbona hakuwa kama vile ambavyo tulimtarajia. Kwa hiyo ukimya wake, namna ambavyo sasa hivi amekuwa yani kimya, hasikiki, mafanikio yake yamepotea. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa na kitu ambacho kinaendelea kwa Rich Mavoko. Ingawa anasema kuna baadhi ya watu wanakuwa wanafurahia katika mitandao, wanaposti Mavoko amepotea, Mavoko sijui nini, anasema ni kipi ambacho wanafaidika nacho. Kwa hiyo ujumbe wa Harmonize umekuwa mkubwa sana kwenda kwa Rich Mavoko. Nikasema si mbaya tujaribu kushare mimi na wewe, kwa upande wako unauzungumziaje? Ni kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Harmonize na Rich Mavoko, au Harmonize tu naye ameamua kujikosha, amue kutrend kwa leo kwa kumzungumzia Rich Mavoko. Lakini ikumbukwe hata baada ya Rich Mavoko kuondoka Wasafi, since Harmonize akiwa bado yupo Wasafi, hakuwahi kuonekana utofauti. Wao hawakuweza kuchukiana. Sio kama ambavyo sasa hivi unaona Harmonize na Rayvanny walivyo hawapatani, lakini nani walikuwa wanapatana kabisa, Rich Mavoko na Harmonize. Hata kipindi Harmonize bado yuko Wasafi walikuwa wanapostiana nini, na hata Harmonize alivyotoka Rich Mavoko akaulizwa unazungumziaje kutoka kwa Harmonize, akasema siwezi kuzungumzia sana kwa sababu yale ni matakwa yake na mimi nilikuwa na matakwa yangu, lakini hajawahi kumzungumzia vibaya. Kwa hiyo bado wao wana ukaribu. Kwa hiyo tunatarajia kuona kuna ngoma ya Harmonize na Rich Mavoko inakuja kuwa kali kama ambavyo ilikuwa Show Me. Tunatarajia kuona wakifanya kazi pamoja, wakisaidiana na kunyanyuana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho mimi nahisi kinakuja. Watu mbalimbali walijitokeza kwenda kucomment katika post ya Harmonize, na kila mmoja alikuwa akijaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo ameguswa na hichi ambacho amekiandika Harmonize. Kila mmoja akawa anajaribu kumwambia kwamba da, umefanya kitu kikubwa sana Harmonize. Faiza Ali alimwambia halafu alivyofundi kapotea ni huzuni kabisa, jamaa anajua sana sana sana. Kiuchifu akasema let's go, na imani kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Kuna mtu mwingine anaitwa Rado akasema much respect kwako mdogo wangu Harmonize, yani hichi ambacho umekifanya mimi nimekuelewa zaidi, huu ndio ubinadamu. Kila mmoja akawa anajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo ameguswa pia kuona Rich Mavoko anapotea, na watu wamekuwa wakiumizwa ukimya wake, wanasema da, Rich sio kukaa kimya hivyo wewe, Rich anajua, Rich anaimba. Yani Rich katika kuimba sikwambie mtu, Rich anaimba. Yani tukisema kuimba, jamaa anaimba kiukweli. Na miongoni mwa wasanii ambao hapo katikati ulikuwa ukiambiwa utaje top 5 ya wasanii ambao wanaimba na wanajua, Rich alikuwa akosi kwenye top 3. Yaani hapo ndani kwa kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Rich Mavoko, unajua Walikuwa ni watu fulani ambao wakitoa ngoma wewe mwenyewe unasema jamani Rich Mavoko ametoa ngoma mpya, unaenda kusikiliza. Lakini kiukweli alipotea, na zikajaga story kwamba anarogwa, eti upande wa pili kina Diamond Platnumz wanamroga, ndio maana hafanikiwi, sijui nini. Zilikuwa story nyingi sana, lakini ukifuatilia interview zake amekuwa anakataa, anasema hapana, sijai kusema mimi narogwa na wale watu, sijai kusema mimi narogwa. Lakini katikati tena zikaja kusikika story kwamba ameandika barua anaomba kurudi Wasafi. Diamond akaulizwa umeiona barua, akasema binafsi sina chuki na Rich Mavoko na nimesikia kama ambavyo mnasikia nyie kwamba ameandika barua, lakini kama ikitokea akataka kurudi basi ni maamuzi ya management, si maamuzi yangu tena, kwa sababu mimi pia nasimamiwa management ya WCB ndio inaweza kaamua kwamba mtu arudi au asirudi. Kwa hiyo wakasema kwamba ameandika barua, hatujui iliishia wapi, lakini Rich Mavoko alivyoulizwa akasema hajawahi kuandika barua na hatarajii kuandika barua. Akasema haiwezekani. Na kuna msamiati mmoja ambaye aliuandikaga akasema kwamba yani ni bora akakaa hana kitu lakini ana amani kuliko kwenda kukaa pale anaonekana tu yupo sehemu lakini hakuna faida ambayo anaipata. Kwa hiyo moja kwa moja alionekana kwamba ule ujumbe wa kusema ameandika barua haukuwa ujumbe wake, zilikuwa tu ni just a rumors, watu wanaamua kuzusha ili waweze kupata trending, waweze kumzungumzia. Lakini kwa kipindi hicho anasema hajawahi kuandika barua kwenda Wasafi kuomba kurudi Wasafi. Rich anahitajika sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa namna moja ama nyingine, ukimya wake umekuwa huzuni kubwa, si kwa Harmonize tu, hata kwa mashabiki wake, hata kwa watu wengi ambao wanapenda muziki mzuri na wamekuwa wakimfuatilia. Sasa kwa upande wako wewe una lipi la kuzungumzia ujumbe wa Harmonize, lakini pia na ukimya wa Rich Mavoko? Una kipi cha kumshauri Rich Mavoko? Una kipi cha kusema juu yake? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Kiukweli da, Rich anamisika jamani. Watu wanamiss magoma kama kina Show Me, watu wanamiss magoma kama Wanakutamani, watu wanamiss magoma kama Rudi, yani magoma fulani yale matamu matamu. Lakini ndo hivyo, tunajua tena muziki ulivyo. Muziki kiamua kukutupa unakutupa kweli kweli. Lakini yote heri, tumuombee tu na Acha tuone huu ujumbe wa Harmonize una kipi mbele yake. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tuweze kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani tutakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Asante sana, mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema. Bye bye.
Show me unavyodance, show me, show me, show me, waoneshe unavyodance, show me.
Yupo wapi MB Dogo Latifa? Babu Tale wapi Papa Misifa?